Rai hiyo imetolewa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania, Kajubi Mukajanga, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kuna baadhi ya waandishi wa habari wanajisahau na kujikuta wanaingia katika mizozo isiyo ya lazima. Ndugu Mukajanga amewasisitiza waandishi wa habari kuweka ulinganifu katika habari wanazoziandika kwa lengo la kuaminika na jamii wanayoitumikia na taasisi iliyo waajiri.
Ni muhimu sisi kama wanataaluma tupendane na tushikamane. Tusinunue magomvi ambayo sio ya kwetu. Tusijiingize kwenye vitu ambavyo labda si vya kwetu, na hasa kuhujumiana sisi wenyewe waandishi kwa waandishi. Tushikamane na tuamue kwamba tatizo likimpata mmoja wetu ni tatizo letu sote. Yaani ukimfinya mmoja wetu basi umetufinya sote.
Akizungumzia suala la lugha, amesema bado ni changamoto kwa vyombo vya habari, kwani kumekuwa kukitumika maneno yasiyo na staha yanayosababisha kushusha hadhi kwa vyombo vya habari.
Kuna lugha ambazo mtu ukiwa unasikiliza redio wakati mwingine ukikosea ukawa na mkweo karibu au binti yako au kwa mama wa kike, kijana wako wa kiume, unatamani ama ukimbie, manake ukizima redio basi ushamuonyesha kwamba hicho kilichosema umekisikia, unatamani sasa ufanyeje? Kwa hiyo hili ni jambo ndugu zangu, nilitaka tukumbushane kwamba wao wanapaswa kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi kama wanataaluma hatuwezi tukashuka tukafikia viwango vyao au hata chini ya viwango vyao.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.